Mhubiri tata wa kanisa la Good News International Paul Mackenzie pamoja na wenzake 31 wamefikishwa katika mahakama kuu ya Malindi ili kufunguliwa mashtaka ya mauaji yanayodaiwa kuyatekeleza katika msitu wa Shakahola, kaunti ya Kilifi. Hatua hii imejiri baada ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma nchini Renson Ingonga kusema kwamba yuko na ushahidi wa kutosha kuwafungulia mashtaka Mackenzie na wenzake, kwani uchunguzi uliofanywa umebaini kwamba Mackenzie na wenzake walihusika moja kwa moja na mauaji ya wafuasi wake katika msitu huo. Wakiwa mbele ya jaji wa mahakama hiyo Mugure Thande, watu hao wamesomewa mashtaka yao ikiwemo ni pamoja na kutoa mafunzo ya itikadi kali kwa waumini wa kanisa hilo la Good News International, kushiriki ugaidi, kumiliki nakala zilizo na matamshi ya kupotosha waumini na kuitafsiri visivyo Biblia Takatifu. Tayari Mackenzie ametumikia kifungo cha mwaka mmoja katika gereza la Malindi kwa kusambaza filamu bila idhini ya bodi ya filamu nchini, huku kesi hiyo ikionekana kuanza upya baada ya Mackenzie kukaa rumande kwa zaidi ya siku 117 katika gereza la Shimo la Tewa, kaunti ya Mombasa.